Basi muda huu tunamkaribisha mtumishi wa Mungu Apostle Francis. May God bless you, man of God. We really appreciate your presence. You are welcome, please, and God bless you. Let the kingdom of heaven be upon your shoulders. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord.
Barikiwe jina la Bwana.
Blessed be the name of the Lord.
Barikiwe jina la Bwana.
Hallelujah. Father, we thank you. Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru. Baba, tunakushukuru.
Father, we thank you. We magnify you.
Tunakutukuza.
We exalt you.
Tunakuinua Bwana.
What a precious day.
Ni siku nzuri iliyoje
Once again, to stand on this pulpit.
kwa mara nyingine tena kusimama katika madhabahu hii.
I feel blessed.
Yaani mimi nahisi kubarikiwa sana.
And I feel blessed to stand before you all.
Na nahisi kubarikiwa kusimama mbele yenu.
I feel blessed
Yaani nahisi tayari nimebarikiwa.
to be on such a platform.
Yaani kuwa katika jukwaa kama hili.
And I see nations.
Na ninayaona mataifa.
I see nations bow to this altar.
Nayaona mataifa yani yakiinama mbele ya madhabahu hii.
I see nations
Yaani nayaona mataifa
running to this altar.
yakikimbilia madhabahu hii.
And the God of Abraham,
Na yule Mungu wa Ibrahim na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo,
the God of Isaac, the God of Jacob, I see him, I see him, I see him exalting his word.
namuona, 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 yani akilitukuza neno lake,
And I see him magnifying his word.
na namuona akilinua neno lake.
And I can hear these words
Yani na uwezo wa kusikia maneno haya
that I, the Lord God,
kwamba mimi Bwana Mungu,
I, the Lord God,
mimi Bwana Mungu
I stand in the congregation of my people.
nasimama katika makutano ya watu wangu.
And I believe and I'm convinced
Yani ninaamini na ninashawishika.
Dr. Reverend Bishop Shusho
Yani daktari mchungaji Shusho
heard from God
amesikia kutoka kwa Mungu,
to have such a great revelation, restoration of hearts.
yani kuwa na mafunuo makubwa kabisa kama haya kwamba urejesho wa mioyo, urejesho
Restoration. As the Lord lives,
kama vile Bwana aishivyo.
there will be restoration not only in Tanzania, but in Africa.
Yani kutakuwa na urejesho sio tu Tanzania lakini Afrika yote.
Hallelujah.
Hallelujah.
I don't know where God stood
Mimi sijui pale Mungu aliposimama,
to pass this strong revelation to his servant.
yani kutoa mafunuo makubwa kama haya kwa mtumishi wake.
But then when I was home,
Lakini wakati nilipokuwa nyumbani nikasema, Bwana, yani ni nini utarejesha?
I said, Lord, what are you going to restore? When God speaks of hearts,
Alafu Mungu akizungumzia mioyo anazungumzia kuhusu nafsi.
he speaks of a soul. When he say, I will restore your heart,
Akizungumzia kwamba nikirejesha moyo wako, yeye hadanganyi.
he does not lie. He does not lie.
Yeye hadanganyi.
He does not repent.
Yeye hatubu.
He does not break covenant.
Yeye havunji maagano.
He does not alter his word.
Yeye hatengani na maneno yake, na yeye habadiliki.
And he does not change. Now this same God,
Na huyu Mungu yule yule, Mungu wa madhabahu hii, anacho kitu anataka kusema kwako
the God of this altar, has something to say to you and all the nations.
na mataifa yote.
If you don't mind, please turn your Bibles to the book of Joel.
Na kama wewe hautajali, hebu fungua Biblia yako katika kitabu cha Yoeli,
And we will be reading
na tutakuwa tukisoma
verse 25. Joel chapter 2, verse 25.
Yoeli ya pili 25.
So I will restore to you the years that the worming locust has eaten, the crawling locust, the consuming locust, the chewing locust, my great army which I sent among you. You shall eat in plenty and be satisfied, and praise the name of the Lord your God, who has Dealt wondrous with you, and my people shall never be put to shame.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Then you shall know that I am in the midst of Tanzania. I am the Lord your God, and there is no other God. My people shall be put, my people shall never, shall never, shall never, shall never, shall never, shall never be put to shame.
Amen. Hawata wekwa, hawatatayarishwa tena. Nitasoma katika jina la Yesu Yoeli 2 kuanzia 25. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawata tahayari kamwe. Nanyi mtajua ya kwamba mimi ni Mungu kati ya Tanzania, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna Mungu mwingine, na watu wangu hawata tahayari kamwe.
These words
Maneno
that have been heard in your ears
haya ambayo yamesikika katika masikio yenu leo katika madhabahu hii yametimizwa.
today on this altar, they have been fulfilled. These words have been fulfilled.
Maneno haya yametimizwa.
The cankerworms, the chewing worms, the devilish or whatever will not excel beyond your hope. The Lord promises and is bringing restoration.
Wale wanaokula, wanaoharibu hawataenda mbele yako wala kukushinda, maana Bwana ameahidi kurejesha.
I know somebody has been crying.
Na mimi najua kwamba kuna mtu amekuwa akilia.
I know somebody's heart has been torn apart.
Najua kwamba kuna moyo wa mtu ambao umepasuliwa, lakini kunao urejesho.
But there is restoration. I know somebody's hope has been lost.
Mimi najua yani kunalo tumaini la mtu limepotea, lakini kunao urejesho.
But there is restoration. Blessed be the Lord our God.
Limebarikiwa jina la Bwana Mungu.
When he begins, he knows the end.
Anapoanza yeye anajua mwisho.
Let me tell you something.
Hebu acha nikwambie kitu.
When I came today,
Mimi na wakati nakuja hapa leo,
I could hear the Spirit whisper,
nimekuwa nikisikia roho ikizungumza.
I am the God of all flesh.
Mimi ni Bwana wa wote wenye mwili.
Is anything hard?
Je, kuna chochote kigumu?
Is anything heard?
Kuna lolote gumu?
And I convinced myself
Na mimi nikajishawishi mwenyewe nitatii,
I will obey because he is faithful.
kwa sababu yeye ni mwaminifu.
My sister, he has promised to restore.
Yaani dada yangu ameahidi kurejesha.
You may have been told that your body is old.
Unaweza ukawa umeambiwa kwamba labda mwili wako tayari umekwisha kuwa mzee.
You may have been told that you have a cankerworm or virus eating your body.
Umeambiwa kwamba una vijidudu ambavyo vinakula mwili wako.
They may have told you that tuberculosis, HIV, all that is eating your whole your life.
Umeambiwa labda una ukimwi ama magonjwa kama hayo ambayo yanaula mwili wako.
He is a God that restores.
Nakwambia yeye ni Mungu anayerejesha.
He is a God that restores.
Yeye ni Mungu anayerejesha.
Hallelujah.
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 In the restoration,
Katika ule urejesho
shame is going to be put down.
aibu inawekwa pembeni.
They may have told you that you are nobody.
Wanaweza wakawa wamekwambia wewe ni si kitu.
They may have told you you have lost it.
Wanaweza wakawa kwambia umekwisha poteza.
But the God of restoration, the God of restoration, He is the God of the mountains.
Lakini yule Mungu anayerejesha, kunaye Mungu anayerejesha. Yule Mungu wa milima ndiye Mungu wa mabonde huko, ndiye Mungu wa kila mahala.
He's the God in the valleys. He's the God of every corner. And he's saying, I will
Na anasema nitafanya, nitarejesha.
restore you. I will restore your business.
Nitarejesha biashara yako, nitarejesha familia yako, nitarejesha taifa lako, nitarejesha huduma yako, nitarejesha wito wako, nitakurejesha.
I will restore your family. I will restore your nation. I will restore your ministry. I will restore your calling. I will restore you. Hallelujah, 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 hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
First and foremost,
Ya kwanza na cha muhimu,
The God who is speaking these words, he's a God who does not lie.
Yule Mungu anayezungumza maneno haya ni Mungu asiyedanganya.
Numbers chapter 23, verse 19.
Hesabu 3:19.
He is not son of man
Yeye siye mwana wa mwanadamu adanganye ama atubu.
to lie nor to repent. So when he said, I will restore you, he never lied and he will not lie.
Hivyo anaposema nitakurejesha, yeye adanganyi na yeye hatodanganya.
This same God, Psalm speaks of him
Yani huyu Mungu asiyebadilika, yani Zaburi inamzungumzia, yani inasema kabisa, yani mimi, yani anazungumza, yani anasema maagano yangu, maneno yangu,
that quotes him saying that he speaks, I said, my covenant, my word, everything that I have said,
yani yote ambayo mimi nimekwisha sema sitayavunja.
I will not break. My brothers, my sister, he's not going to break this covenant.
Yani kaka zangu, dada zangu, yeye hatavunja maagano.
He has promised to restore you.
Ameahidi kukurejesha, ameahidi kukurejesha, ameahidi kukuinua juu, na yote yaliyo mbele yako ambayo yanakuzuia, na kwambia atayavunja chini.
He has promised to restore you. He has promised to lift you up. And everything ahead of you that is stopping you, he will break it down. If I'm the man of the Lord, before the end of this year, utashangaa.
Kama mimi ni mtu wa Mungu, kabla mwisho wa mwaka huu, yani utakuwa surprised, utashangaa, utashangaa.
You will be surprised. You will be surprised. The mountain that seemed a big mountain,
Yani ule mlima ulioonekana ni mkubwa, yani utautazama na utauona tena.
you will look for it and you will not see it. That seemed a big tree.
Yani ule ulioonekana ni mti mkubwa, yani how will I pass here?
Ntapitaje hapa? How will I pass here? The Lord is holding your hand.
Utapitaje hapa? Mungu anakushika mkono.
The Lord is holding your hand.
Mungu anakushika mkono.
It's not about your faith.
Yani sio kuhusu imani na sio kuhusu wito,
It's not about your calling. But he says, for my name's sake,
lakini anasema kwa ajili ya jina langu, yani kwa ajili ya jina la Mungu kuna mlima ambao utaondolewa.
for the Lord's name's sake, there is a mountain that is going to be moved. I speak because I know.
Ninaongea kwa sababu ninajua utanitafuta na utasema hakika nina muujiza.
You will look for me. Say, for sure he never knew. This year, there is a mountain that is being shifted that you may pass through.
Mwaka huu kunao mlima ambao utaondolewa, ambapo utapita.
Today, there is a woman who is getting out of your way.
Leo kunaye mwanamke anayetoka katika njia yake, kunaye mwanaume anayetoka katika njia,
There is a man that is getting out of your way. That your star will shine again.
na nyota yake itang'ara tena.
He is a restoration God.
Yeye ni Mungu anayerejesha.
He is a restoring God.
Yeye ni Mungu anayerejesha.
Hallelujah.
Haleluya, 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 haleluya,
Hallelujah. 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 My, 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 my. Hallelujah.
haleluya.
He is not too old to heal.
Yeye sio mzee kufanya hivyo, na mkono wake bado unafanya miujiza, mkono wake bado unarejesha.
His hand is still working miracles. His hand is still restoring. Hallelujah.
Haleluya.
Scripture says in Malachi chapter 3, verse 6, I, the Lord God of Jacob, I do not change.
Maandiko yanasema katika Malaki 3 na ule mstari wa 6, mimi Bwana Mungu wa Yakobo, mimi sibadiliki, abadiliki.
He never changed. On the same eyes he's using to locate you
Yani katika macho yale yale, yani anakutazama kuelekeze na kukushika, kukuinua na kukupandisha tu.
and to uphold you and to lift you up. He has said, I am the Lord that established you.
Yeye amesema kwamba mimi ndiye Bwana ambaye ninakuanzisha na ninazungumza kwamba wewe utasimamishwa.
And I speak, you'll be established. And he said, you are the salt of this world.
Na anasema wewe ndiye chumvi ya dunia hii.
Bishop, Bishop, you are the salt of Tanzania.
Askofu, askofu, nasema wewe ni chumvi ya Tanzania, wewe ni nuru ya Tanzania.
You are the light of Tanzania. Hallelujah.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. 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 Turn to your neighbor and tell them that we have made it.
Yani mgeukie jirani yako na mwambie kwamba tunayo, kwamba tumeweza.
We have made it. Tell your neighbor, we have made it.
Mwambie jirani yako kwamba tumeweza.
We are no longer a sackcloth that they walk over.
Yani sisi sio dekio ambalo watatukanyagia miguu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya,
Hallelujah. My, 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 my.
haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Somebody who had covered you,
Yule kuna mtu ambaye amekuwa akikufunika,
he can no longer cover you.
hata kufunika kamwe.
Your light will shine because the God of restoration.
Nuru yako itang'aa kwa sababu ni Mungu anayerejesha.
There is a God of restoration.
Kuna Mungu anayerejesha.
I was summoned by the Almighty God
Niliitwa na Mungu Mwenyezi ili kukiri katika nyakati zake kwamba leo atatembea na wewe, atakuinua,
to declare his time that today he will walk with you. He will uphold you.
And he knows your weakness.
Na yeye anajua, anajua udhaifu wako.
So don't even think about your past.
Hivyo hata usiwaze kuhusu jana yako, kwa sababu Bwana anasema ninafanya kitu kipya.
The Lord is saying, I'm doing something new. He's doing something new.
Anafanya kitu kipya.
He's doing something new.
Anafanya kitu kipya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hata wadui wako watashangaa.
Even your enemies will be surprised.
Alipita hivi, alipita wapi hapo?
How did he pass here?
Alichomoka namna gani?
How did he get out of our sight?
Tulitoa ya.
Hey!
Your enemy, he will look.
Adui zako wataangalia, atatazama, watatazama
She will look. They will look. How in the world did he survive?
ni namna gani ameweza kushinda huyu.
We threw all the arrows.
Yaani tumetupa mishale yote, tumerusha mikuki yote, yaani tumempiga mapanga.
We threw all the spears. We got the pangas. How did he survive?
Amewezaje kushinda?
And you'll be walking, not by might, not by power, by the Spirit of the living God.
Alafu unatembea tu. Yaani nakwambia sio kwa uwezo na sio kwa nguvu, ila ni kwa Roho wa Mungu anayeishi.
Hallelujah.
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 There is restoration for Tanzania.
Yaani kuna urejesho kwa ajili ya Tanzania.
There is restoration for your house.
Kuna urejesho kwa ajili ya moyo wako.
There is restoration for your home.
Kuna urejesho kwa ajili ya nyumba yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
I invite everyone to come on this altar and remind the Lord that I'm part of the ones who need the restoration.
Nakaribisheni wote mje katika madhabahu hii na mumkumbushe Mungu kwamba mimi ni mmoja ya wale wanaohitaji urejesho.
It will come to pass.
Alafu lazima itatimia.
It will come to pass.
Nasema itatimia.
This place will be smaller than it.
Yaani sehemu hapa hapata tosha.
Somebody is going to be saying, I'm part of this.
Yaani kuna mtu atakuwa anasema mimi ni mmoja kati ya hili.
And when you remember, he had said, I'm not part of it.
Alafu unapokumbuka unasema kabisa, hey, huyu ni mmoja kati yao.
When your light begins to shine, there are those who are going to hold on to you.
Yaani pale nuru yako itaanza kung'ara, kuna wale watatamani hata kushika mkono, na wale waliozani wanatembea juu yako.
And those who thought that they're walking over you. Yeah.
Hey.
What the cankerworms ate,
Yaani kila ambacho wadume dume wamekula, yeye anarejesha.
what he's restoring. He's restoring.
Anarejesha.
Hallelujah.
Hallelujah.
You may say, Brother Francis, how is he going to do it?
Unaweza kusema kaka Francis, yani atafanyaje hivi Mungu?
I don't know.
Mimi sijui, lakini mimi nachojua atafanya.
But I know he's going to do it. What should I do?
Atafanya nini?
I don't know.
Mimi sijui, yeye atafanya.
He's going to do it. Where should I stand?
Wewe tazama na uelewe, mimi sijui, yeye atafanya tu.
I don't know. He's going to do it. What timing in the day, in the night?
Yani ni muda gani, usiku, mchana, ama hapa napozungumza?
As I'm speaking,
Yani ninapozungumza sasa, yani kunaye malaika ambaye ameacha enzi, yani kwa kusudi kwa ajili yako wewe.
there is an angel who has left the throne purposely for your mission. As I speak,
Navyozungumza, yani kuna malaika yani ambaye hata inama, yani mpaka kuona unang'ara wewe, mpaka aone ushindi wako.
there is an angel who will not bow until he sees you shine, until he sees your victory. And why am I saying this comfortably?
Na kwa nini mimi nasema haya kwenu?
I'm not as blessed as you are,
Yani mimi sijabarikiwa kama ulivyobarikiwa wewe, kwa sababu ninajua yani wewe umebarikiwa zaidi yangu, yani daktari umebarikiwa zaidi yangu, wote umebarikiwa zaidi yangu.
because I know you are more blessed than me. Doctor, you're more blessed than me. You all are more blessed than me. Why?
Kwa nini?
Because most of you, you believe a Jesus you've read in the Bible.
Kwa sababu wengi wenu mnamwamini Yesu, mmemsoma katika Biblia,
You believe a Jesus you've heard.
mnamwamini Yesu mliyemsikia, lakini mimi sijabarikiwa hivyo.
But I'm not that blessed. I have seen Jesus with my eyes, in my room, in my dreams, and when he took me to the heavens.
Mimi nimemuona Yesu na kwa macho yangu, ya katika chumba changu, katika ndoto zangu, na pale wakati akinipeleka mbinguni.
I speak of someone I know.
Ninaongea juu ya mtu ninayemjua, yeye anaishi, yeye yuko vyema, yeye ni Mungu wa watu wanaoishi, yeye ni Mungu wote, na nguvu zote mbinguni na duniani zote ni zake, na malaika wanapiga magoti mbele zake, na wote wanakimbia mbele zake.
He is alive. He is well. He is the God of the living. He is the God of rock. And all the powers in heaven and on earth belongs to him. Angels bow before him. Mountains bow before him. He is alive.
Yeye anaishi, yeye anaishi, yeye anaishi.
He is alive. He is alive. Hallelujah.
Hallelujah.
I have seen him bring the dead back to life.
Yani nimemuona akifufua wafu, nimemuona wote vipofu wanaona, nimeona viziwi wanasikia, nimeona wasiopata mimba wanapata mimba wakiliita jina lake.
I have seen the blind see. I have seen the deaf hear. I have seen those who could not get pregnant get pregnant because of his name. I apply the same name.
Mimi naweka jina lile lile, naweka jina lile lile katika maisha yako, katika biashara yako.
I apply the same name on your life, on your tomorrow. Hallelujah.
Hallelujah.
You will be restored.
Wewe utarejeshwa.
Now, how is he beginning?
Sasa inaanzaje hii?
He said, I'm going to partner with you.
Sasa anasema mimi nitajiungama pamoja nawe.
The Lord wants to partner with you.
Anakuambia Mungu anataka kujiungama pamoja nawe na anataka tembee na wewe.
And he wants to walk with you. Hallelujah.
Hallelujah.
Can I tell you something?
Unaruhusu nikwambie ni kitu?
The safest place to be in Tanzania.
Ya, katika sehemu hii ya kuwa kama Tanzania.
Do you not to know, you want to know the safest place?
Unajua sehemu salama kuwa hapa Tanzania.
Yeah? In Tanzania. Can I tell you where it is?
Nikwambie hiyo sehemu ni wapi?
When you get to that place,
Unapoingia mahala hapo,
you don't have to worry about food.
yani uhitaji hata kuwaza kuhusu chakula.
When you get in that place, you don't have to worry about us police officers stopping you.
Yani ukiingia mahala hapo, yani hautaki hata kuwaza labda ofisa wa polisi amekusimamisha.
Hata jeshi ya Tanzania, JKT, JW, watabaa, watauna.
Amina. They will all bow before you.
Do you know where you need to be
Unajua ni mara gani unapaswa kuwa
for jeshi ya Tanzania to bow before you?
ili jeshi la Tanzania likupigie magoti wewe?
Do you want to know?
Unatamani kujua?
Tembea na Mama Samia.
Walk with Mama Samia.
Hata jeshi
Amen.
Eh?
Even the army will salute before you.
Even the police officer aweze kusema
Nakwambia hata wale ma police officer, they won't stop you.
na security itakuwa gulugulu.
Even the security. Yani they will stand still before you.
The only thing you need to do,
Na njia pekee unapaswa kufanya,
ongea vile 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 mama naipenda.
speak the same way as the way mama.
Usiobadilishe.
If you don't change,
You don't talk when you're walking with Mama Samia.
yani ukiwa unatembea na Mama Samia,
Speak about the dream of Tanzania.
hebu ongelea kuhusu zile ndoto za Tanzania, you will get food.
Utapata chakula. As long as you're saying
Yani ile tu kwamba wewe unasema, yeah, our democratic, our chama,
chama chetu, our chama. Hey, mtoto wangu huyo.
this is my child, this is my child.
Mtoto wangu. Do the same.
Yani fanya hivyo hivyo.
This, if you want to be the safest place,
Yani kama unataka kuwa mahala pa salama, walk with God.
tembea na Mungu. Walk with God.
Tembea na Mungu.
Speak of his goodness.
Zungumzia wema wake.
Speak of his life.
Zungumzia uweza wake.
Baba Sante.
Asante Baba.
Thank you, Lord. You created Tanzania.
Asante Baba. Umeiumba Tanzania.
Thank you, Lord. The lame are walking.
Asante Baba. Vilema wanatembea.
People are changing.
Watu wanabadilishwa.
Thank you for the blood that was shed at Calvary.
Asante kwa ajili ya kaka zangu ambao ile damu ilimwaga Kalvari.
Tumeokoka.
Today we have received salvation.
Hallelujah. As long as you're speaking the goodness of God,
Yani ukiwa tu unazungumzia ule wema wa Mungu,
and the angels will be saluting.
even wale malaika wanakupigia saluti.
When we, kama then salute na wewe pia weko na kwa gari, si ninaona anafanya hivi.
Amen.
When you're in the car,
Yani unapokuwa kwenye gari
when you're traveling with Mama Samia, wana
unasafiri na Mama Samia, yeah, they will all salute before you.
na wewe unafanya hivi.
And you just do like this.
Sisi ndani gari.
You just do like this.
Eh?
Hey, hallelujah.
Hallelujah. So I advise you,
Kwa hiyo mimi nakushauri, tembea na Mungu.
walk with God. Walk with God.
Tembea na Mungu.
Walk with God.
Tembea na Mungu.
How do we walk with God?
Tunatembeaje na Mungu?
By abiding in his word.
Kujiungamanisha na neno lake na kuishi maisha matakatifu na kuishi katika ukamilifu na kutembea katika maombi na kutembea katika roho, kuondoa dhambi kwako.
Living a holy life. Living a perfect word. Walking in prayer. Walking in spirit. Taking away sin from you. And speaking of his kingdom.
Alafu unazungumzia kuhusu ufalme wake.
Let his kingdom be established on your tongue.
Hebu acha ufalme wake uanzishwe katika ulimi wako, ya katika siku, hata mchana unapogeuka.
In the day, in the night, when you turn. For it is written, if thou shalt meditate
Na kwa sababu imeandikwa, kama wao watatafakari katika neno langu usiku na mchana, wao watafanikiwa.
upon my word day and night, thou shalt prosper. How many want to prosper?
Wangapi wetu wanatamani kufanikiwa?
Meditate on the word of God.
Hebu ishi na kutafakari katika neno la Mungu.
Now let me tell you this.
Na sasa hebu niruhusu nikwambie nini.
When you meditate upon the word and abide in the word of God, there's something that happens.
Unapokaa na kutafakari katika neno la Mungu na kujiungamanisha katika neno la Mungu, kunacho kitu ambacho kinatendeka.
Scripture say, in the beginning was the Word, and the Word was with God.
Maandiko yanasema pale mwanzo kulikuwa na neno, na neno lilikuwa kwa Mungu.
God became the Word, and the Word became God.
Kwa hiyo Mungu akawa neno na neno likawa Mungu.
Dada kuja hapa, dada kuja hapa.
My sister, come here.
Come, come, run, run.
Come here. Njoo dadangu, kimbia, njoo.
My brother, come here.
Na kaka yangu njoo.
Okay, oh yeah. Utaweza we mama? Aya, njoni. Hallelujah. Hallelujah.
Brother, njoo, njoo.
Let me get another sister here.
Hebu tupate mtu mwingine hapa, tupate mtu mwingine kwa haraka, haraka, haraka.
Chamuka, chamuka, changamuka, changamuka moja. Hey, hallelujah.
Hallelujah.
In the beginning, in the beginning was the Word.
Pale mwanzo, pale mwanzo kulikuwa na neno, nalo neno lilikuwa kwa Mungu.
The Word was with God. The Word
Kwa hiyo neno,
Being with God and the Word, they became one.
Kuwa na Mungu na neno, kumbe vikawa kimoja.
Hallelujah.
Haleluya.
So when the Word walks, it is God walking.
Kwa hiyo sasa ili neno linapotembea, kumbe ni Mungu anatembea.
And when God walks, the Word is walking.
Na pale Mungu anapotembea, kumbe neno linatembea.
Now let me show you this.
Acha sasa mimi nikuonyeshe hili.
If the Word changed God, and God changed the Word, and the two became one, that you cannot separate them, and the Word is saying, this word
Kama neno lilimbadilisha Mungu na Mungu akabadilisha neno, na viwili vikawa kimoja ambavyo huwezi kuvitenganisha, nalo neno linasema neno hili, neno hili ni Yesu, kwa sababu maandiko yanasema na neno likawa hai.
is Jesus. Because scripture says, and the Word became flesh. So this Word became flesh and was named Jesus.
Kwa hiyo neno hili likawa hai, alafu likapewa jina Yesu.
And the Word is saying, if you abide in me,
Na neno linasema ukijiungama pamoja nami, kumbatie, mkumbatie, ukijiungama pamoja nami, mimi nitajiungama pamoja nami.
if you abide in me, I will abide in you. This is the Word, and this is God.
Alafu hili ni neno, alafu huyu ni Mungu.
If you abide in God, you abide in the Word, you become one.
Kwa hiyo ukijiungamanisha na Mungu, ukijiungamanisha na neno, mnakuwa kimoja.
When you're walking, it is God walking.
Kwa hiyo unapotembea ni Mungu anatembea, unapogeuka ni Mungu anageuka.
When you turn, it is God turning. That's what, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Are you getting it?
Je, unapata nachokwambia?
So if you want to be God, if you want success, unite with the Word.
Kwa hiyo ukitamani kuwa na Mungu, ukitamani mafanikio, wewe jiungamanishe na neno, alafu neno linakuja na Mungu.
And the Word comes along with God. You begin walking.
Unaanza kutembea.
Hallelujah.
Haleluya.
When you are together, when you are together, something happens.
Unapokuwa pamoja, mnapokuwa pamoja, yani kuna kitu kinatendeka.
Whatever you decree, and thou shalt decree a thing, it will be established.
Yani chochote unachokikiri, alafu utakiri kitu, alafu kitaanzishwa.
Why?
Kwa nini?
Because he is in you.
Kwa sababu yeye yupo ndani yako.
Then you can say, great is he who is in me than the devil in the world.
Alafu unaweza ukasema ni mkuu yule aliye ndani yangu kuliko shetani aliye ulimwenguni.
When you keep the word in you, when you jump, it is God jump.
Unapolitunza neno ndani yako, unaporuka ni Mungu anayeruka.
Wait, Ruka.
Rukeni, rukeni.
Hallelujah.
Haleluya.
It is God jumping.
Ni Mungu anaruka, ni Mungu anaruka.
It's God jumping. When, hey, hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. That is knowledge the Lord has given you.
Hii hayo ni maarifa ambayo Mungu amekupatia kuibadilisha Tanzania.
To change Tanzania, you need to abide in the word.
Unapaswa kujiungamanisha katika neno, alafu unatembea nalo neno.
And you need to walk through the word. And what does God do?
Alafu Mungu yeye anafanya nini?
God anaumba,
God creates. Anaumba.
creates. There is nothing God ever created
Yaani hakuna kitu ambacho Mungu aliwahi kukiumba alafu tena ataendelea kuumba bila kuzungumza.
and he will ever create without speaking. In other words, if you are with God,
Katika maneno mengine, wewe kama uko na Mungu, yani kama upo na neno,
the word, begin to speak.
anza kuzungumza.
Begin to utter the words.
Anza kuzungumza lile neno.
This mountain be removed.
Yani milima hii iondolewe.
It is not you.
Yani sio wewe, hii kumbe ni sisi.
It is us. When they see,
Yani wanaponiona wanadhani tu wamekuona wewe, lakini kumbe wanamuona Mungu.
they think they see you, but they see in God. The spiritual world is seeing the road.
Ya yule katika dunia ile, ule ulimwengu wa kiroho, yani wanamuona Mungu.
The physical world is seeing you.
Na katika ulimwengu wa kawaida wanakuona wewe.
That is why you see,
Na ndio maana wewe unaona.
Peter told Ananias
Petro akamwambia Ananias
and Sapphira, you have not deceived me,
na Safira, ninyi hamjanidanganya mimi, lakini Roho.
but the Spirit. They thought they are dealing with Peter.
Wao walidhani wenyewe wanatenda kazi na Petro.
Little did they know, behind Peter was the King of Kings, the Lord of Lords.
Ya, kwa udogo waliokuwa wanajua wao. Kumbe nyuma ya Petro kulikuwa ni mfalme wa falme na Bwana wa mabwana.
My brother, keep walking strong, because the force behind us, the power behind us, has no limitation.
Kaka zangu, hebu endelea kutembea kwa usawa, kwa sababu ile nguvu nyuma yetu, ile nguvu nyuma yetu, yani yenyewe haizuiliwi.
But if you don't speak,
Lakini sasa kama hautazungumza, yani unawafanya hawa kuwa hawana kazi, kwa sababu wewe unapozungumza
you make them jobless. Because when you speak, the angels take the words.
tayari wale malaika wanalichukua neno.
When you're walking with God
Unapokuwa unatembea na Mungu alafu unazungumza,
and you speak, the Angel cannot see the difference.
Yaani malaika hawezi kuona utofauti.
They hear their Lord.
Wanamsikia Mungu wao.
And the world will say, the word is anointed.
Alafu neno linasema sasa, dunia itasema, huyu amebarikiwa.
The secret is abiding
Yaani siri ni kujiungamanisha katika neno.
in the word. Now, to abide in the word, it makes you exceptional.
Sasa kujiungamanisha katika neno, yani inakufanya wewe kukubalika.
Hallelujah.
Hallelujah.
You begin to speak to mountains.
Yani unaanza kuzungumza, unaanza kuzungumzia milima.
You begin to lay your hands on the sick,
Unaanza kuweka mikono juu ya wagonjwa.
and they are healed.
Yani na hapo hapo wanapona.
There's nothing so special.
Yani hakuna cha muhimu kuliko hicho.
The only thing you need to abide in them.
Yani kitu pekee unachohitaji ni kujiungamanisha tu na wao.
Hallelujah.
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 And the restoration
Alafu sasa ule urejesho utaanza.
will begin. Will begin at the time you realize that I need him.
Utaanza katika wakati unapotambua kwamba mimi ninamhitaji, namhitaji yeye.
I need him. Hallelujah.
Hallelujah.
This is God.
Alafu huyu ni Mungu na hili ni neno.
This is the Word. The Word changed God.
Yani neno lilibadilisha Mungu, Mungu akalibadilisha neno.
God changed the Word. And when you unite them,
Alafu wewe unapoyaungamanisha, you will change.
watabadilika. Hallelujah.
Hallelujah.
Have a seat.
Nendeni mkaketi.
Hallelujah.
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 Have you understood?
Je, mmenielewa?
Hallelujah. Have you understood?
Hallelujah. Mmenielewa?
Then
Alafu
something else is going to happen.
kuna kitu kingine kinaenda kutendeka.
Remember, the Word and the Father, they are spirit.
Kumbuka, neno na Baba wao ni roho.
Amen.
Amina.
And the Spirit to take over you,
Na roho yeye ili aweze kukutawala.
he's called, the other name of the Father
Jina lingine la Baba
is Holy Spirit.
ni Roho Mtakatifu.
The other name of the Father is the Word.
Jina lingine la Baba ni neno.
You cannot separate the three.
Huwezi kuvitenga hivi vitu vitatu.
The three are one.
Yaani hivi vitatu ni kimoja.
To understand them, you need to understand the Word and to walk like the Word.
Ili kuwaelewa unapaswa kulielewa neno na kutembea kama neno lisemavyo.
Then you become the Word in the manifestation, and your level
Alafu unakuwa neno katika udhihirisho. Alafu unainuliwa, unainuliwa na unainuliwa juu.
is lifted high. Now, Amos chapter 3 verse 3, it says, can two walk together lest they be agreed?
Sasa Amosi 3:3 inasema, hebu je, wawili wanaweza katembea pamoja kama hawajakubaliana?
There must be an agreement.
Ni lazima kuwe na makubaliano.
So, you cannot change God,
Hivyo wewe huwezi kumbadilisha Mungu, lakini Mungu ana uwezo wa kukubadilisha wewe.
but God can change you. Now, put yourself in his hand
Hebu sasa jiweke mwenyewe katika mkono wake, afu useme, Bwana niumbe, nifinyange, nifinyange, nifinyange.
and say, Lord, mold me, mold me, mold me. The problem with the church today,
Tatizo la kanisa leo, yani hawataki kufinyangwa.
they don't want to be molded. We do not want to let go.
Yani hatutamani kuachilia.
We don't want to let go.
Hatutamani kuachilia.
But if you let go of what God is telling you to let go,
Lakini kama ukiachilia kile ambacho Mungu anakuambia achilia, you will be surprised.
utashangaa. The Lord has told you,
Yani Bwana amekwambia wewe usiwe na hofu.
don't worry. Ni lazima nipande mlima hii, mlima yangu.
I have to climb this hill, it's mine.
Hii my mlima.
Yani this hill.
Don't worry.
Yani wewe usiwe na wasiwasi.
Your Father is more than able.
Baba yako, yani yeye ni zaidi ya mwezaji.
Hallelujah.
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 Sunday, we are going to a different level.
Jumapili tutaenda katika hatua nyingine ya tofauti.
And I will open your eyes.
Na mimi nitakufungua macho yako.
For this time, you walk out of this door
Kwa ajili ya nyakati kama hizi. Utatembea nje ya malango.
diplomatic
Yani utatembea kwa heshima kubwa na ukizungumza makuu.
and speaking great. Knowledge.
Maarifa.
Knowledge is power.
Maarifa ni nguvu.
Knowledge is power.
Maarifa ni nguvu.
You don't need holy water.
Yani wewe unahitaji maji matakatifu, wewe unahitaji maarifa.
You need knowledge. You need to know who you are.
Unapaswa kujua wewe ni nani.
You need to know what to do.
Unapaswa kujua unapaswa kufanya nini.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kama hujui cha kusema,
If you don't know what to say, you better keep quiet.
nyamaza. They will think you're smart.
Watazani una hekima.
But if you know what to say,
Lakini kama unajua cha kuzungumza, nakwambia simama juu ya milima na paza kelele juu ya hilo.
get on the mountain and shout it. The Lord lives.
Bwana Mungu anaishi.
And when you have said it, you don't need to explain yourself.
Alafu baada ya kusema maneno kama haya, yani wewe upaswi kujielezea mwenyewe, kaa Alafu acha neno lianze kutembea.
Sit and Let the word do it. I stand on this pulpit and I say the Lord lives.
Mimi nasimama katika madhabahu hii na ninasema Bwana anaishi.
The Lord lives.
Bwana anaishi.
You'll be restored.
Wewe utarejeshwa.
As I speak, your enemies are losing it.
Na ninavyozungumza, adui zako wanatetemeka sasa.
There will be no sleep in the tent of your enemy.
Yaani hakutakuwa na usingizi katika makazi ya adui zako.
Watch this week.
Hebu tazama ndani ya juma hili.
Watch this month.
Tazama mwezi huu.
Your enemies are going to speak things they are not supposed to speak.
Adui zako watazungumza mambo ambayo hawakupaswa hata kuzungumza, kwa sababu Mungu anabadilisha vinywa vyao.
The Lord is turning their tongue. They will cause fire on their head.
Yaani atasababisha moto katika vichwa vyao.
The Lord lives.
Bwana Mungu anaishi.
Your enemies are going to throw themselves in their own trap.
Yaani adui zako watajitupa wenyewe katika zile njia zao ambao wamekuandalia mitego.
And those thought that they had it and you didn't have it, they are going to look for it and they can't find it. And they will see that you have it.
Na wale ambao walizania kwamba tayari wamekuweza na wanacho, basi watatazama wataona hawana, na watakutazama watakuona tayari unacho.
Hallelujah.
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 Why?
Kwa nini?
There is restoration.
Kunao urejesho.
In this moment I stand on this altar.
Nyakati kama hii nasimama katika madhabahu hii,
I speak to the dead cell in your life.
ninazungumzia katika zile seli zilizokufa katika mwili wako.
I speak to the dead blessing in your life.
Nazungumzia katika baraka zilizokufa maishani mwako.
I'm speaking to failure in your life.
Nazungumzia katika kushindwa katika maisha yako.
I speak in every negative in your life.
Nazungumzia katika hasi zote katika maisha yako.
Ondoka!
Get loose katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name.
Katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name.
Katika jina kuu la Yesu.
I resurrect
Yaani ninafufua maisha yako, haki zako.
your light. And I speak, your light will shine today.
Na ninazungumza nuru yako itang'ara leo, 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 leo.
Today. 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 Your light will shine.
Nuru yako itang'ara.
And everyone who had stolen your light, your angel, your star,
Na kila mmoja aliyekuwa ameiba nyota yako,
imegeuka kuwa laana.
yani it has turned to be a curse.
They will return it.
Yani they will bring it back.
They will return it.
Watarejesha, watarejesha.
Your star
Yani nyota yako, yani katika mikono isiyo sahihi, na kwambia imegeuka, imegeuka kuwa laana kwao.
in the wrong hands, it has become a curse. Hallelujah.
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 Bishop, Bishop, allow me to pray for that lady.
Askofu, askofu, hebu niruhusu nimwombee mama yule katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
Return.
Rejeshewa na kuamuru, naamuru nyota yako irejeshwe.
I command the star to return. Shika mkono wangu mama.
Mama, shika mkono wangu mama. Shika mkono wangu mama.
Reketoromokota. Rabrakateri. I command your star to return.
Katika jina la Yesu ninaamuru nyota yako irejeshwe katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name.
Katika jina kuu la Yesu.
And that is the power.
Na hiyo ndio nguvu.
That is the power.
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 Hiyo ndio nguvu.
In the name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
Hallelujah.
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 In the name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
I command death, get out of our life.
Hey, ninaamuru kifo kitoke katika maisha yako.
I command death, sickness, get out of our life.
Ninaamuru kifo, yani ugonjwa, toka katika maisha yako.
Ondoka. Get out.
Get loose, get off.
Get out. Get out.
Toka, toka, toka.
Get out. For her star is restored.
Yani kwa ajili nyota yake imerejeshwa katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. Don't you run. Come back.
Njoo, njoo, njoo hapa, usikimbie.
Come here. In the name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
There is power.
Yani kunayo nguvu, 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 kunayo nguvu.
There is power. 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 There is power.
Nasema kunayo nguvu, kunayo nguvu katika jina kuu la Yesu.
There is power in the name of Jesus.
Hey.
Yes.
Ndio, ndio.
I am the Lord that restores.
Mimi ndiye Mungu ninayerejesha.
I am the Lord who restores.
Nasema mimi ndio Mungu ninayerejesha.
I am the Lord who reestablishes.
Mimi ndiye Mungu ninayeanzisha.
You are established.
Nakwambia wewe umeanzishwa upya.
You are established.
Umeanzishwa upya.
You are established.
Umeanzishwa upya.
Mama, you are established.
Mama, Wewe
You are established.
Wewe umefanywa kuwa mpya. Asante Yesu. Asante Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
Mama, come here. Come.
Mama njoo, njoo.
Come on.
Huyo wa mwisho, njoo, njoo, njoo.
Bring that lady here. Hallelujah.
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 There is a grace.
Nakwambia kunayo neema.
There is a grace that lifts.
Kunayo neema ambayo inainua juu.
There is a grace.
Kunayo neema.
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 There is a grace.
Kunayo neema Hey, inayosafisha, Inayorejesha.
that cleanses. That restores.
Hey. Asante Yesu. Asante Yesu.
Daughter of Zion.
Yeah, Binti wa Sayuni.
Daughter of Zion. Daughter of Zion.
Binti wa Sayuni.
Daughter of Zion.
Binti wa Sayuni.
Daughter of Zion.
Binti wa Sayuni.
The Lord stand to
Bwana anasimama kukurejesha. Oh, asante Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
He's a God of restoration.
Yeye ni Mungu anayerejesha.
He's a God of restoration.
Yeye ni Mungu anayerejesha.
He's a God of restoration.
Yeye ni Mungu anayerejesha.
He's a God of restoration.
Yeye ni Mungu anayerejesha.
He's a God of restoration.
Ndiye Mungu anayerejesha. Asante Yesu. Asante Yesu.
Hallelujah.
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 Your dream is being restored.
Ndoto yako inarejeshwa.
Your dream is being restored.
Ndoto yako inarejeshwa.
Come on, let me share with you.
Njoo, njoo dadangu, natamani kusema na wewe.
Come on, daughters. Both of you come.
Wote wawili, njooni, wote wawili, njoo.
Both of you come. Hallelujah.
Hallelujah.
In the name of Jesus. Come on here.
Katika jina la Yesu, njooni mbele hapa madhabahuni, njoo.
You can stand. You can stand.
Njoo, simameni, njoo, simama juu, simama, njoo.
Lift up your hands.
Wekeni mikono yenu juu.
The Lord restores.
Bwana Mungu anayerejesha.
Call the name. Say Jesus.
Hebu iteni tu jina, sema Yesu.
Say Jesus.
Semeni Yesu.
Jesus.
Sema Yesu. Tuendelea kusema Yesu.
Jesus.
Endelea kusema Yesu.
Jesus.
Semeni tu Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu. Hey. Hey. Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Yesu. Asante. Asante Yesu. Asante Yesu. Hey. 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 Yesu. Asante Yesu. Asante Baba. Asante Yesu. Hey.
There is power.
Kunayo nguvu.
Power.
Kunayo nguvu.
Wonder working power in the blood.
Nguvu katika mambo makuu. Katika damu ya Yesu.
In the blood of the Lamb.
Hallelujah.
There is power. Power. Wonder working power in the precious blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. There is healing, healing, wonder working healing in the blood, in the blood of the Lamb.
Healing, healing, Hey!
There is healing, healing, wonder working healing in the precious blood of the Lamb.
Healing, healing,
There is power, Power.
Kunayo nguvu. Kunayo nguvu.
Power.
Ah!
Power.
Nguvu itendayo maajabu.
Power.
Nguvu itendayo uweza.
Power. There is power.
Hey!
There is power in the blood.
Kunayo nguvu. Hey, katika damu.
There is power.
Kunayo nguvu.
Hallelujah.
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 Hallelujah. Hey!
Tusinge pamoja.
Hebu tuimbeni kwa pamoja.
Working power in the blood, in the blood of the Lamb. There is power, power,
Power,
Precious blood of the Lamb. Moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka.